Ni mwananchi damu kwelikweli. Mimi napenda kumuita afisa habari wa mashabiki wa Yanga, si mwingine ni Dosi Mwananchi. Dosi, leo ni Ijumaa bwana. Kwanza tuanze kwa Ijumaa karimu.
Nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, mwenye kurehemu. Mwenyezi Mungu pekee kwanza ambaye ndio ametupa uhai, ametupa nguvu na ametupa kila kitu ambacho leo hii tunajivunia mpaka sasa tuko hapa. Vile vile Mwenyezi Mungu ndio ametufanya sisi kuwa ni wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nchi ambayo pekee katika nchi za Afrika ndio inapatikana amani zaidi. Kwa hiyo niseme tu namshukuru sana Mwenyezi Mungu, yeye ndio kila kitu kwetu.
Ijumaa ya swala, lakini pia Ijumaa ambayo timu yako pendwa Dar es Salaam Young Africans wanakutana katika mchezo wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Medeama. Baada ya michezo miwili ya kwanza, ule ambao mchezo na Belouizdad baada ya kupoteza kwa mabao 3, lakini pia ikapatia sare ya 1-1 dhidi ya Al Ahly. Leo mchezo wa tatu, karata yako unaitupa dhidi ya Medeama, timu ambayo wao wamepoteza mchezo wa kwanza, wa pili wameshinda, karata yao ya tatu wanaitupa kwenu tena nyumbani na kwenye uwanja ule ambao walishinda dhidi ya Belouizdad, timu ambayo ilikufunga mabao 3-0. Young Africans, shughuli ipoje?
Tuseme mchezo hautakuwa rahisi kama vile watu wengi wanavyotarajia, na watu lazima waelewe huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao kipekee huu ndio unakwenda kutupa mwanga sisi kwenda kucheza robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwenye kundi letu kuna timu nne, timu ya Al Ahly, kuna Belouizdad, kuna hawa Medeama kutoka nchini Ghana, lakini vile vile kuna timu pekee kutoka Tanzania. Kwa upande wa timu ya Yanga ipo timu hiyo. Vile vile tunasema kwamba hatuwezi kusema kwamba tunakwenda tukushinda kirahisi rahisi. Tuna kazi kubwa, tuna kazi kubwa mbele yetu. Imani yetu, focus yetu ni kwenda kushinda mchezo dhidi ya Medeama ambao kipekee natangulia kusema tena utakwenda kutupeleka katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, hatua ya robo finali. Tunakwenda kupitia hii timu tunacheza leo. Focus yetu ni kuchukua alama tatu. Vile vile tutakuja nao katika dimba la Benjamin Mkapa, tutachukua alama tatu. Kimahesabu haraka haraka hapa tutakuwa na alama 7. Kipekee katika kundi ukiwa na alama 7, average ya wastani hapo utakuwa katika nafasi ya pili, nafasi ya tatu. Imani yetu tunamwombea sana Al Ahly ashinde mchezo wa leo, kwa sababu akishinda mchezo wa leo sisi tunakwenda kushika nafasi ya pili katika kundi letu.
Akishinda mchezo wa leo.
Akishinda Al Ahly mchezo wa leo na sisi tukimfunga huu Medeama, sisi tunakwenda kushika nafasi ya pili katika kundi letu. Hakuna excuse yoyote katika mchezo wote.
Kwa hiyo mmeanza sasa kuombeana, kuombea sasa hivi. Kwa hiyo unaona nafasi yenu ni ndogo. Kwa hiyo kuna mnaiombea Al Ahly kwa sababu mmeona nafasi ya Yanga kuvuka ni ngumu endapo Belouizdad akishinda.
Hatuwaombei na ni Belouizdad wafungwe na Ahly, lakini ukiangalia klasi ya Al Ahly na Belouizdad ni tofauti. Al Ahly anakuwa nafasi kubwa kushinda huu mchezo, kama vile sisi Yanga leo tulivyokuwa tuna nafasi kubwa ya kumfunga Medeama, ingawa mpira una maajabu yake, mpira una matokeo yake, lakini imani yetu sisi leo tunakwenda kushika nafasi ya pili katika kundi letu.
Medeama ambayo imemfunga Belouizdad, timu ambayo ilikusurubu ugenini kwa mabao 3-0. Unadhani Yanga yako iingie kwa approach gani kwenye mchezo wa leo, mradi kuhakikisha mnapata matokeo kwenye mchezo ambao ni mgumu, sio kirahisi kama ambavyo wengi wao wanadhani kama katika kundi lenu Medeama pekee ndio wadhaifu na ndio timu ambayo wengi hawaipi nafasi kubwa, lakini wana alama 3 tayari. Nadhani muingie vipi kwa Medeama hii ambayo imeshinda mchezo mgumu dhidi ya timu ambayo iliwafunga nyie tena mabao 3 ugenini?
Kwanza niseme tu tena, swala la approach ni swala la mwalimu. Mwalimu yeye ndio mwenye kujua ataingia na approach gani. Twende tukazuie, twende tukakabe, twende tukashambulie. Lakini naamini uhitaji wa mchezo wa leo ni mkubwa kuliko michezo yote ambayo tumekucheza tangu dunia imeanza. Leo tunakwenda kucheza mchezo ambao iwe mvua iwe jua, tunahitaji kupata alama tatu zile Medeama. Kwa hiyo naamini kupitia Master Mwalimu Gamondi atakwenda kuheshimu hawa Medeama, lakini vile vile atakwenda kutafuta kila aina namna kwenda kupata bao dhidi ya Medeama. Kwa hiyo hatuwezi tukasema tukirahisi rahisi kwamba tutakwenda kujizuia ama tutakwenda kushambulia. Hii yote tutamwachia mwalimu Miguel Gamondi, atakwenda na approach yake, Atajua ni mchezaji gani wa kumtumia mchezo wa leo, atajua ni mchezaji gani wa kumweka benchi mchezo wa leo, lakini so far so good. Mwalimu Gamondi katika akili yake anaamini hakuna mchezo utakaomweka salama katika nchi ya Tanzania zaidi ya mchezo huu wa leo. Hakuna mchezo wote ambao utamwacha salama Mwalimu Gamondi kuliko mchezo huu wa leo, kwa sababu tumetumia zaidi ya miaka 23 hatujawahi kucheza hatua hizi. Tuna shauku kubwa, tuna hamu kubwa, na tunaamini tutakwenda kutoa somo na tunaamini tutakwenda kushinda mchezo wa leo dhidi ya Medeama, mchezo ambao kipekee mimi nitatoa nafasi kubwa kwa mwalimu, nitatoa nafasi kubwa kwa wachezaji.
Gamondi kila katika mechi ya klabu bingwa anashindwa kumheshimu mpinzani na mechi kadhaa zinaonekana kabisa kama angemheshimu mpinzani angeshinda. Huoni kama kocha ana makosa zaidi?
Wachezaji wao ndio watakaoamua huu mchezo, sisi tucheze vipi, sisi tuishi wapi, na naamini tuna uzoefu wa wachezaji wakubwa, tuna wachezaji wenye experience, tuna wachezaji wenye quality, tuna wachezaji ambao kipekee Afrika inawatizama.
Hata ule mchezo wa Al Ahly aliweza kuonyesha mapungufu ukiachana na ule mchezo wa Belouizdad.
Umeona juzi mchezo dhidi ya Al Ahly, mchezaji kutoka nchini Ivory Coast Pacome Zouzoua ameenda kufunga bao katikati ya wachezaji 11 wa Al Ahly. Hili si jambo dogo. Hili jambo linapatikana kwa wachezaji wakubwa zaidi duniani. Ukiwataja kina Lionel Messi, ukiwataja kina Zinedine Zidane, ukiwataja kina Cristiano Ronaldo, ndio unakuja Tanzania unakuja kumtaja Pacome Zouzoua ambaye amekwenda kuiambia CAF ili goli langu linastahili kwa goli bora la wiki. Goli bora la wiki.
Bana, mnaenda kucheza katika mchezo dhidi ya Medeama. Lakini kumbuka kuna mchezo ambao mlicheza na Wydad, lakini sare ambayo mlitoa dhidi ya Al Ahly katika uwanja wa Mkapa. Ukiangalia unaonekana kama Yanga mwalimu kama bado hajaheshimu wapinzani ambao anakutana nao katika hatua hii ya robo. Kwa vile ambavyo matokeo yanapatikana, lakini pia vile ambavyo kwa timu ambayo vile inapanga. Nadhani Gamondi afanye nini hasa? Kwa sababu baadhi ya watu wanakuambia kwamba Gamondi kama anajiamini zaidi ama Yanga kama inajiamini zaidi anapokutana katika hii michezo ambayo tayari tushaona miwili, kama kuna ule kujiamini kumepitiliza, wengi wao wanakwambia ya kwamba kama Gamondi anafeli na huenda anaweza akafeli zaidi kwenye hili kundi na kusababisha Yanga isiweze kuambulia chochote katika kwenda katika hatua ya robo fainali. Gamondi kama haheshimu wapinzani. Ni baadhi ya watu wachambuzi wa soka na wanasoka ambao wanazungumzia mengi kuhusiana na michezo miwili ambayo Yanga ameshacheza klabu bingwa barani Afrika.
Mpira ni mchezo wa maoni, kila mtu ana mawazo yake, ana maoni yake ya kusema, lakini unaposema Mwalimu Gamondi haheshimu mchezaji, sisi tungekuwa tunafungwa bao 10. Tungekuwa tunafungwa 10, tungekuwa tunafungwa 5. Mfano, wiki tatu mwezi mmoja uliopita tulimfunga Simba bao 5. Je, Simba Mwalimu Gamondi hakuheshimu mpira? Tumemfunga Simba ambayo ina uzoefu mkubwa kucheza katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, tena katika hatua ya quarter final. Ukisema kwamba sisi hatuheshimu wachezaji au Mwalimu Gamondi haheshimu nani timu nyingine, hapo tutakuwa tunakosea mpira. Tumwache Mwalimu Gamondi afanye kazi yake kubwa, lakini tunaamini Mwalimu Gamondi mchezo ambao utampa amani katika nchi ya Tanzania ni leo kumfunga Medeama.
Dosa dosa dosa, unaongea dosa, maneno haya wanakwambia ogopa sana digital, haya maneno baadaye yatakurudia.
Lazima tuongee, lazima tuongee.
Wasema kwamba niliteleza tu pale, ndugu yangu, kwa Belouizdad simniongee vivi, Al Ahly simniongee vivi. Sema kwa Al Ahly mchezo kwa Mkapa, tunataka tuje tuwaonyeshe jinsi ya kumfunga Mwarabu kwa Mkapa. Yes, mlishindwa, mambo yakawa tofauti. Sasa leo naongea tena, heshima italetwa kwa Gamondi kwa mchezo wa leo. Ndugu yangu, maneno ya football.
Of course tulisema na tutaendelea kusema, na kama ukitaka kuamini hivyo kwamba tulisema hivyo kwa kujitapa, Yanga imecheza mchezo wa nyuma dhidi ya bingwa Afrika, bingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumecheza dhidi ya Al Ahly. Al Ahly yenyewe baada ya mechi amesema Yanga saluti. Hapo unapata picha, unaona ni namna gani Yanga inacheza.
Lakini si maneno, kwani mtu akiongea sema ameongea tu, maana anataka kukupa kichwa ili mradi ukifika kule ujichanganye.
Brother, huwezi ukasema natupa kicha ile tuchanganye. Al Ahly ndio klabu pekee katika Afrika ambayo ina uzoefu wa kucheza na Real Madrid.
Kwani kipindi kile walivyocheza na Simba wakatoka sare sare hapa kwa Mkapa na kule 2-2 kwa Mkapa na 1-1 kule ugeni kwao. Hawakusema kwamba Simba iko vizuri, walisema hayo ndio maneno yao dosa.
Wale walisema kabla ya mechi, lakini baada ya kucheza na Yanga walisema baada ya mechi. Hapa ukifikirisha akili yako unajua nani bora. Brother, Al Ahly kabla ya mechi nilimsikia shabiki mmoja anasema hakuna timu bora hapa Tanzania kama Simba. Lakini baada ya mechi alifuatwa kocha mwenye akasema Yanga saluti. Yanga ni saluti. Hapa ndio unapata fikirisha akili kwamba Yanga sasa ipo katika top level kubwa barani Afrika. Brother, Al Ahly narudia kukwambia ndio klabu pekee Yenye uzoefu wa kucheza na timu kubwa barani Ulaya. Juzi imecheza na Yanga ndani ya dakika 85 Al Ahly hawajapata bao. Unasemaje Yanga hiyo? Unasemaje Yanga haiheshimu timu pinzani?
Lakini hiyo nimesema tutaonyesha jinsi ya kuifunga
Tumeonyesha namna ya kuifunga. Tumemfunga hatujamfunga?
1-1.
Tumefunga hatujafunga?
Si vile vile kama vilivyokuwa mtani wako 2-2 1-1.
Yule alicheza naye katika bonanza. Sisi tumecheza naye katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Lakini ile ilikuwa na pesa nyingi zaidi kuliko hii. Kwa hiyo
Watu hawaangalii pesa, hata Ndondo Cup inalipa kuliko mashindano mengine. Ukifanya tafiti nzuri, Ndondo Cup inalipa kuliko mashindano ya ligi ya wanawake NBC, kuliko ligi ya vijana. Brother, kulipwa pesa nyingi haimaanishi kwamba wewe ni bora. Ukiangalia hata katika signing ya wachezaji, kuna mchezaji anaitwa Anton katika klabu ya Man United amechukuliwa paundi 100, lakini huwezi ukalinganisha ubora wake na Stephane Aziz Ki. Brother, Stephane Aziz Ki ndio winga, ndio namba 10 katika nchi ya dunia, katika dunia na katika Afrika na katika Tanzania, ambaye mpaka sasa ana wastani wa bao. Ukiangalia mpira wa Yanga na mpira wa Simba ni tofauti. Simba amecheza na Al Ahly amepata sare ya 2-2 katika mashindano ya Bonanza, mashindano ambayo mpaka leo hii hakuna mtafiti yote amekuja akasema sababu hizi ndio zimetufanya sisi twende katika mashindano ya AFL. Lakini ukiangalia mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, huwezi kwenda kule mpaka uwe bingwa wa nchi.
Shehe.
Na kama ukifika kule kama wewe sio bingwa wa nchi, basi umekwenda kwa bonus. Unaelewa maana bonus? Mfano mzuri, bingwa wa Tanzania ni nani? Hebu nitajie wewe, bingwa wa Tanzania ni nani?
Dar es Salaam Young Africans.
Dar es Salaam Yanga Africa, ambao ni Yanga. Bingwa wa Misri ni nani?
Al Ahly.
Haya, bingwa wa Algeria ni nani? Boss Daddy.
Belouizdad.
Wapo katika mashindano hawapo?
Wapo.
Aseki yupo hayupo?
Yupo.
Ndio mabingwa. Bingwa wa Kongo ni nani?
Sipi.
TP Mazembe yupo hayupo?
Yupo.
Bingwa wa South Africa ni nani?
Mamelodi.
Sasa nakuuliza wewe, kwa nini Simba iko katika ligi ya mabingwa barani Afrika?
Sasa nakwambia Simba walitengeneza pointi nyingi sana misimu iliyopita.
Walitengeneza misimu gani?
Kwa hiyo walisababisha Simba kuwepo, Azam kuwepo, Singida akaingia naye kwenye shirikisho. Lakini pia Simba nao waliwahi kuingiza Yanga kama hivi.
Yanga sisi tumekwenda 2 times.
Kipindi kile hapa.